Mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula amefanya ziara ya kimkakati katika kata mbalimbali, lengo likiwa kukagua maendeleo ya ujenzi wa miradi ikiwemo ofisi za serikali za mitaa, zahanati pamoja na madarasa. Mbunge huyo ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ametumia fursa hiyo katika kila kata aliyotembelea kuwakaribisha wananchi katika mkutano wa katibu mkuu wa CCM wenye lengo la kutoa ufafanuzi juu ya upotoshaji wa mkataba wa bandari na kutoa elimu kwa Watanzania juu ya sakata la bandari ambalo bado linagonga vichwa vya habari nchini kwa sasa. Katika ziara yake hiyo ametembelea kata ya Meko, Ibungilo, Nyamanoro, Pasiansi na Kitangiri huku akiongozana na viongozi mbalimbali wa chama akiwemo wakili Mariam Abubakari Msengi ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya Ilemela, madiwani wa kata husika pamoja na watendaji wa kata hizo, ambapo Dr. Mabula amepokea taarifa za miradi yote na kujiridhisha na utendaji kazi na kutoa maagizo ya miradi hiyo ikamilike kwa wakati.
Sababu tu tunaye kiungo mkubwa kule ambaye ndo anatoa zile pasi kuzishusha huku chini ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sura yote ya Ilemela inavyobadilika ni kwa juhudi za mheshimiwa wetu mpenda maendeleo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku zote nimemwona akijitabayanisha kwamba yeye ni mtu wa kazi, sio wa maneno maneno, na wala huwezi kumwona anapiga kelele, isipokuwa anashusha kidogo kidogo. Hapa Magera amesahau, katika zile pesa zinazokuja za maendeleo tunatambua walimu wetu wana changamoto ya nyumba, lakini hapa wamepata nyumba ya 2 in 1, kwa maana kwamba inaweza kuwa na familia mbili. Sasa kwa sababu alikuwa amefurahi sana amesahau hilo. Lakini hapa juzi tu tumepokea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya miradi ya elimu. Tumepata shule mpya mbili za msingi Kahama pamoja na Busweru, lakini tumepata vyumba vya madarasa 4 katika kata 6 na vyoo pia matundu 3 katika kata hizo 6. Kwa hiyo hizi pesa zimekuja kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji huo. Kwa hiyo katika namna ya kuboresha miundombinu kuna kazi kubwa ambayo serikali kuu inafanya kupitia Mheshimiwa Rais, lakini kuna kazi kubwa inayofanywa kwa ngazi zetu kupitia wazazi. Na mimi nishukuru kwamba wazazi wameelewa kwamba pamoja na juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini uhitaji pengine ni mkubwa sana. Tukiendelea kusubiri rais, rais, rais au tunaendelea kusubiri halmashauri yetu ya manispaa, tutakwama. Mimi niwapongeze kwa juhudi ambazo mmezianza, kama hivyo mlianza wenyewe, msingi mmeweka wenyewe, mbunge akaja akaunganisha. Sasa imebaki zamu ya mkurugenzi, na leo tunaye mwakilishi hapa. Tunapozunguka katika ziara, tunazunguka katika utatu wetu. Serikali kuu ipo, mbunge yupo na halmashauri yetu ipo, kwa maana serikali za mitaa ikiwa inaunganisha mpaka kwenye kata zetu. Lengo letu ni ule utatu katika ushirikiano. Wananchi mkiwaza mradi mkauanzisha, mbunge analeta nguvu zake, mkurugenzi anamalizia. Lakini Mheshimiwa Rais yeye akishusha, anashusha jumla jumla, anakushushia hela yote kama ni darasa na madawati yake. Mama Samia oye! Kwa hiyo pale ambapo tunakutwa hatujapokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ndio hizo juhudi za wazazi zinafanyika. Na mimi niwaombe, maendeleo ni ya kwetu sote. Tukishirikiana vizuri tutasonga mbele. Watoto ni wa kwetu. Hivyo unaona raha gani mwanao kukaa chini? Hawezi kuwa na mwandiko mzuri, siku zote atakuwa mchafu.
Sambamba na hilo, kumefanyika mkutano wa hadhara Kitangiri sokoni uliokutanisha wananchi wote wenye lengo la kutoa kero zao kwa mbunge na kisha mbunge huyo kutatua, ambapo viongozi mbalimbali kutoka wilaya Ilemela pamoja na wakazi wamehudhuria kumsikiliza mbunge wao Dr. Mabula. Akiwa katika mkutano huo wa kusikiliza kero za wananchi, diwani wa kata ya Kitangiri Donald Ndalo Potasi ametoa malalamiko yake kwa mbunge jinsi ambavyo viongozi wengine wa chama wanavyomuingilia kwenye majukumu yake kama kuzuiliwa kutumiwa kwa gari la wagonjwa ambalo amenunua kwa gharama zake kwa kisingizio cha kutokulipa kodi, migogoro ya mifuko ya simenti kupotea kusikojulikana, sakata la afisa maendeleo kudai fedha vikundi mbalimbali, jambo lililozua taharuki kwa wananchi wa eneo hilo.
Gari hiyo imezuiliwa isifanye kazi na nimeshindwa kuitumia kwa kuheshimu mamlaka ya chama imenizuia gari hiyo isifanye kazi, sababu siziona. Nikaambiwa napaswa kuikabidhi, nikashangaa. Bahati mbaya sana simuoni katibu wa wilaya, simuoni. Niseme moja kwa moja, yupo anayekaimu katibu wa wilaya, ndugu yangu Hassan Milanga alizuia gari hiyo ndani ya vikao visivyopungua vitatu, lakini pia naamini amepeleka maelekezo kwenye chama kata gari hiyo isifanye kazi kama sitoikabidhi kwenye chama. Ninao ushahidi wa barua nilioandikiwa ya kutakwa kukabidhi gari hiyo kwenye chama au kwa mkurugenzi. Nasikitika sana. Gari jamani, gari ni ya kwangu, gari sio ya chama hiyo. Na sijatoa donation, wananichanganyia habari. Mimi sijatoa donation, mimi nimetoa community service. Mimi natoa huduma kwa jamii, naweza nikasaidia kadri nitakavyoweza. Kwa hiyo niombe sana, nadokezo hapa Mheshimiwa mbunge, naomba niweke sawa. Nimesema hivi, mkutano wangu wa mwisho tarehe 28 mwezi wa 4 hapa nilitafsiriwa nimemtukana mbunge, na kama nimemtukana mbunge naombea wapi samahani kama sio hapa? Sasa kabla sijaomba samahani lazima nitengeneze njia, sawa sawa? Lazima nitengeneze njia. Waniache nitengeneze njia. Na mbunge nakwambia hii hoja ya kata ya Kitangiri kote ulikotembea, nataka nikwambie ni salama. Kitangiri sio salama kwa sababu ya mimi na wewe. Kitangiri sio salama kwa sababu ya diwani na mbunge. Kuniacha nikafunguka ni afya ya Chama cha Mapinduzi, ni afya ya halmashauri yetu ya Ilemela. Acha nifunguke, sitotukana, nafunguka. Kwa hiyo katibu wa wilaya alizuia, na kwa kuthibitisha amezuia, nimeletewa barua na Chama cha Mapinduzi kuitaka gari hiyo niikabidhi. Ninaomba, nimetumia heshima tu, sijatoa donation. Ninachafuliwa, naambiwa silipi kodi, nachafuliwa, nasema nafanya ujanja ujanja. Gari hiyo inalipa kodi vizuri, wasinichafue. Inalipa kodi na ina kibali, kibali ninacho na inalipa kodi. Sasa kuchafuliwa na kwepa kodi, nasikitika. Na nafanya kazi 100% natumia mimi gharama zangu. Nani aliwahi kujua usiku mimi nabeba mjamzito nampeleka Sekou Toure? Nyinyi mmelala bure, ananiita simfahamu, na kwenda mwenyekiti wa mtaa namkuta, nambeba nampeleka Sekou Toure. Nani anajua? Leo huduma hii tena mimi natoa sadaka, nazuiliwa kutoa sadaka. Niombe mbunge ili nalo ulisemee, linachafua hali ya hewa. Watu wanatafsiri mbunge umemtuma katibu wa wilaya kunizuia gari. Sasa nani anachafuka? Anachafuka mbunge, kwa sababu inaonekana mbunge haonekani kusema, lakini anamtuma katibu wa wilaya kunizuia mimi gari. Sasa nani anachafuka? Anachafuka mbunge wetu. Sawa sawa? Ndio maana alisema hiyo ninasema niliheshimu, lakini nataka niwaambie kama ninalipa kodi, kama gari na kibali, hakuna wa kunizuia kufanya kazi na hiyo gari. Kwa umuhimu sana wakati wa Kitangiri na halmashauri yetu ya Ilemela, mbunge pia nikwambie, haya makando kando tuyamalize leo. Miama ulitoa mifuko 50 kusapoti TASAF. Ulitoa mifuko 50 kusapoti TASAF. Nataka nikwambie hakuna mfuko hata mmoja uliokwenda pale Miama kusapoti TASAF katika mifuko yote 50. Ofisi ya mkuu wa wilaya chukua hiyo, kwa sababu mkuu wa wilaya alikuja akakabidhi hizo simenti, japo alikabidhi maneno, na kwa maelezo yaliyosemwa mwenyekiti wa chama wa kata ndio alikuwa na hizo simenti, mpaka leo hatujui zilipo. Mheshimiwa mbunge, kwenye eneo la vikundi tunakwenda vizuri kidogo. Eneo la mikopo, nani Beni iko wapi? Karibu. Kwenye eneo hili la vikundi kwa usajili tunakwenda vizuri. Upo? Mheshimiwa, niombe kusema wazi, kata hii inapaswa ifanye kazi. Mheshimiwa afisa maendeleo wa kata ni mwanasiasa. Mheshimiwa afisa maendeleo wa kata ni diwani. Kila kikundi ili kisajiliwe lazima kipite kwenye mkono wake na kimpe 150,000.
Isipopita kwenye mkono wake, hiyo katiba itaonekana haina sifa. Huyu afisa maendeleo, kama kikundi akijapita kwenye mkono wake, atakijengea hoja kwamba hamna sifa, lazima mpite kwangu. Kuna vilio vikubwa sana hapo kwa kina mama wa mikopo. Huyu afisa maendeleo amekuwa sasa na yeye diwani. Nataka nikuambie kama nabisha dasi huko hapa. Huyu ni mwanasiasa, ni diwani. Shika simu yake hii hapa. Ni group admin wa wanasiasa. Angalia simu yake. Ni group admin wa wanasiasa tulionao hapa. Kumsema diwani vibaya, na yeye amekuja kufanya kazi.
Mheshimiwa Diwani, tuko hapa kusimamia itifaki na taratibu za mikutano. Ofisi ya mkuu wa wilaya huwa inaratibu. Sasa tunaona kutokana na muda, kama nilivyosema, ndugu wananchi, mkutano huu ni wa mbunge. Mheshimiwa Diwani, najua una ajenda nzuri. Kitangili oye! Niombe kusema hivi,
Ningemalizia, namalizia. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie.
naomba tusikilizane.
Naomba nimalizie.
Kutokana na muda, Mheshimiwa Diwani, muda si rafiki.
Naomba nimalizie. Muda sio shida. Shida ni tatizo lililoko Kitangili. Watu wananiambia niwe chawa ili nifike 2025 nipewe mafao. Bora nikose mafao lakini utu wangu ni utunze. Niko tayari hata kesho kutolewa udiwani, lakini nitasimama kwenye kweli mpaka mwisho. Na ambulance kuanzia kesho itaendelea. Naomba nihitimishe.
Akijibu malalamiko hayo, katibu wa CCM wilaya Ilemela Hassan Milanga amesema ifahamike kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala na hakuna anayemiliki chama hicho kwa maslahi binafsi, na kuongeza kuwa haihitaji shule kufahamu kati ya mbunge na diwani nani mkubwa.
Nipo hapa kuwakumbusha kwamba sisi katika CCM viongozi wetu wana sifa nyingi, lakini moja ya sifa ni heshima, ni utiifu, ni uadilifu, ni unyenyekevu kwa chama chake na watu waliomchagua. Hiyo ndiyo CCM tunayoisimamia. Niko hapa kuwakumbusha kwamba chama chetu sio chama cha marumbano, ni chama ambacho kina vikao, kina katiba, kina miongozo. Kwa hiyo hatutarajii katika mkutano kama huu wa mbunge mtu kuja kutengeneza siasa na akazitengeneze kwake, sio katika mkutano huu. CCM.
Hajawahi kutokea.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata, nichukue nafasi hii kukuomba wewe na kamati yako ya siasa ambao ni wasimamizi wa ilani kukagua miradi inayoendelea kifua mbele, bila woga, bila ajisi, na kutoa maamuzi kama viongozi wa CCM.
Pia Milanga amefanya zoezi la kuwakabidhi kadi za wanachama kwa wapinzani ambao wameamua kurudi Chama cha Mapinduzi, ambapo zoezi hilo liliwaapisha wanachama wapya wa CCM huku shangwe zikitawala. Baada ya zoezi hilo kukamilika, Dr. Mabula alitumia fursa hiyo kuongea na wakazi wa Kitangili kwa kutatua migogoro uliopo baina ya diwani wa kata hiyo pamoja na viongozi wa chama, pia kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, na hatimaye kusisitiza kuwa maendeleo yote yanayopatikana wilaya Ilemela na Mwanza kwa ujumla yanategemewa na juhudi na kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hivyo anapaswa kupongezwa. Pia amesisitiza swala zima la maelewano, kwani ndiyo msingi wa maendeleo popote pale, na anafanya kazi kwa niaba ya wananchi ambao wamemchagua, na atahakikisha kwamba uboreshaji wa miundombinu kama barabara, zahanati na madarasa vitafanyika kwa wakati, na kutaja baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa na ambayo ipo kwenye mikakati na kuwatoa hofu wananchi.
Naomba nataka kusema ya kwamba mimi ni mama, na ninavyorudia kusema Dona ni sawa na mtoto wangu, ni sawa na mtoto wangu. Yeye anakataa, siwezi kuwa mtoto wake, siwezi kuwa mama yake, lakini kwa umri wangu Dona ni mwanangu, CCM oye. Na nilimwambia hata yeye, ukimtumia vizuri mamako tutasonga mbele. Na mimi namuona ni kiongozi chipukizi, kijana bado mdogo, akitumia vizuri ujana wake atakaa muda mrefu tu, hana sababu ya kulalamika.
Hana sababu ya kulalamika. Analalamika nini? Anachotakiwa ni kufuata misingi ya uongozi. Unapokuwa kiongozi, kuna masuala ambayo unatakiwa uyazungumze kwenye kikao chako cha ndani, uyazungumze kwenye halmashauri, kwenye kikao cha ndani, lakini uzungumze kwa mkurugenzi kwa maana ya mahitaji. Kwa sababu hata ukiyamwaga hapa, sidhani kama nyinyi wote mnaweza mkabadilisha maamuzi ya baraza. Ni yeye mwenyewe anatakiwa atetee. Na ili aende vizuri pia amshawishi na mbunge ili tutetee. Kitangili si nyumbani. CCM oye! CCM safi. Kwa hiyo nataka kumwambia Dona kama mheshimiwa diwani wa Kitangili, mimi ni mbunge wa jimbo na nitaendelea kufanya kazi na madiwani wote. Mipango yote ya maendeleo mnayoipanga, mimi ndo nayesukuma gurudumu hili. Na ndio wanawaambia kama ni mcheza mpira, mimi ni kiungo. Nacheza 6, nacheza 8. Na unajua 6 kazi yake ni nini, 8 kazi yake ni nini. Ukinitumia vizuri, mimi nitakupasia mpira vizuri, utapasia kwa wenye viti wa mitaa, itakwenda kwa wananchi, Kitangili itasonga mbele. Kitangili oye! Kwa hiyo ndugu yangu Dona, naomba tuwe na amani. Mimi sina kinyongo wala sikuwa na lolote baya na wewe, pengine ni hisia tu ulikuwa nazo. Mimi bado nitabaki kuwa mwana Kitangili, nitabaki kuwa mwana Ilemela, lakini bado nitabaki kuwa mkazi wa Mwanza kwa maana ni nyumbani, na bado nitabaki kusukuma maendeleo kwa dhamana mlionipa, na bado nitaendelea kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka pale atakapoona sasa imetosha yeye mwenyewe kwa maamuzi yake. Na mimi siku zote nawashukuru, mlinichagua kama mbunge, Mheshimiwa Rais akanichagua kuwa mshauri wake na akanipa sekta ngumu. Watu walikuwa wanasema ardhi, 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 lakini namshukuru Mungu ni mwema sana. Kazi ya ardhi inakwenda vizuri. Kuna watu walikuwa milimani walikuwa hawajaweza kumilikishwa. Nilitaka nilisahau hilo. Leo hii watu wanamiliki hati zao ambao hawakutegemea. Tuliambiwa milima inakwenda kuendelezwa. Ni kweli, tukipata wawekezaji watakuja, lakini kama hujapimiwa, hauna hati yako, mtu akaja anataka eneo lile, utalipwa pesa lakini zitakuwa kidogo, kwa sababu hujaongeza thamani ya ardhi yako. Na sisi tunasema, na mimi ambaye ni mbunge wenu, kwa nini tukuhamishe pale aje mwekezaji? Wewe unayo dhamana, unayo hati, kwani wewe huwezi kuwa mbia wa yule anayekuja kuwekeza? CCM oyee! Ndio maana tunasisitiza pata hati yako. Mwekezaji yoyote akija anapenda milima, angalieni Capri Point, wameshushwa wote kule, lakini wakati wanashushwa walikuwa hawana hati, wamelipa pesa, lakini pesa bado zilikuwa hazitoshelezi kwa thamani ya ardhi ile kwa leo. Sasa hapa napoangalia nyumba ziko milimani, ukienda Ibungilo kwa Magera zipo, ukizunguka ukaenda kule mbele zipo, ukienda Kitangili hapo wapi Bwiru wapo. Kikubwa ni kuhakikisha unamiliki ardhi ile kisheria ili uweze kuja kufaidika na uwekezaji wowote ambao Dr. Samia Suluhu Hassan anauchochea katika taifa letu. Mama Samia oye!
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.